Fanya. Na leo tunacheza fainali ambayo inaonyesha ushirikiano wetu baina yetu sisi pamoja na polisi. Je, katika mashindano haya tangu kuanza kwake mpaka kufikia fainali, ni namna gani ambavyo umeona imetengeneza amani, utulivu, lakini pia kuimarisha usalama katika maeneo ya Lushoto?
Nimeona kitu hicho kwamba ndio kama nilivyokuambia siku ile kwamba polisi wanachofanya ni kwamba walishaona Lushoto kidogo kuna utulivu, japo hivi miezi ya juzi au mwaka jana hivi miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na matukio ya kihalifu ambayo watu walikuwa wanaitwa panyarodi. Kitu ambacho mi sidhani kama kuna wenyeji sana walihusika kwenye matukio yale, ila kwa wenyeji ambao sasa hivi wanacheza, maana wanaocheza mashindano ni wenyeji. Sioni kama kuna dalili ya uhalifu ambayo itakuja kuendelea kwa sababu tayari polisi wametuonyesha ona sisi ni familia moja. Kwa hiyo mimi nahimiza tu kwamba ikitokea kama kuna fursa nyingine, muda upo bado, waendelee kuwekeza mashindano na isiwe mashindano hayo tu. Kuna mashindano, kuna wadau wengine wana fani nyingine, ngumi, kuna watu wa kareti, kuna watu wa nini. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri polisi wamekifanya. Kwa hiyo kama inawezekana waendelee nacho pia.
Bwana, shukrani sana kutoka kwa Kikuji. Inabidi nikwambie tu kwamba tupo town, tupo uwanjani hapa, ni uwanja wa Hazina, mahali ambapo inakuja kupigwa ama inaenda kupigwa ile fainali ya kombe la polisi jamii, ambapo kombe hili kama ilivyo ada lilianzishwa ama lilifunguliwa rasmi wiki iliyopita na leo ni fainali. Sasa nikwambie nini, hii ndio picha ambayo itaenda kutumika bwana. Nyasi hizi zitazungumza leo, lakini licha ya nyasi kuzungumza ni kwamba karibu hapa
Muua mwenzako, hatima yake sasa anaona jiingiza kwenye matatizo, unaenda kuishia jela. Tumeelewana hapo? Alafu pia jambo lingine tunapambana sasa hivi na mambo ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tunaona jamii yetu imejiingiza kwenye mambo ya unyanyasaji wa kijinsia na mambo ya ukatili. Kwa ujumla hapa tutazungumzia mambo ya ubakaji, mambo ya ulawiti. Kuna kesi nyingi zinakuja hapo zinafunguliwa kwamba kuna vijana wengine wanawalawiti wenzao, kuna watoto wa kike wadogo wanabakwa. Umeona? Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanafanyiwa mashambulio, kuna wanaume pia na wenyewe wanafanyiwa mashambulio na wanawake, kwa sababu sio wanaume wote wanaweza wakawapiga wanawake. Kuna wanawake wengine wanapiga wanaume. Kwa hiyo sasa tuweze kupambana na mambo kama haya, tusikubali jamii yetu iweze kujihusisha na mambo ya ubakaji. Kabla swala la ubakaji halijatokea, basi tuweze kulidhibiti. Tutalidhibiti vipi? Tutalidhibiti kwa kuipa jamii elimu ya kuona vile viashiria, kwa sababu mtu akitaka kubaka si lazima kunakuwa na viashiria. Kabla vile viashiria havijatokea, basi tuweze kufanya nini? Tuweze kupambana. Watoto wadogo tuwape elimu kwamba wasiwe na mazoea ya kununuliwa sijui pipi, sijui mjomba, sijui nani, sijui mchumba. Hayo mambo sio mazuri. Mwisho wa siku anapelekea mambo ya nini? Ya ubakaji. Na mambo mengine kama mashambulio, tunaangalia kuna wanawake wanakuja kulalamika wameshambuliwa. Basi mashambulio yanapotokea katika familia, tunatakiwa tuwape elimu wale waweze kufuata taratibu za kisheria. Sio mtu anashambuliwa anapigwa alafu anasema nimeyamaliza kifamilia. Kweli inatakiwa kumaliza kifamilia? Hapana, yule aliyotenda lile kosa la shambulio inabidi achukuliwe hatua ili wengine wakipigwa wasiweze kurudia mambo hizi. Jambo lingine kubwa zaidi ambalo naweza nikawaomba kwamba ni utoaji wa taarifa. Nadhani sisi tunawafahamu watu wengi na watenda uhalifu wengi tunaishi nao kama vijana, tunasema wale ambao wanaishi maskani. Vijana wengi wale wanaokaa maskani si wanapata taarifa? Kuna taarifa nyingi. Mtu akitaka kuiba si lazima wapange plan kwamba tunaenda kuiba sehemu fulani au tutaenda kuvamia sehemu fulani, tutafanya tukio fulani. Kwa hiyo kama utapata ile taarifa, basi ni vyema ukaweza kutufikishia sisi kwa haraka zaidi ili kuweza kuwadhibiti wale wasiweze kufanya vitendo vya nini, vya kihalifu. Sasa kwenye ufikishaji wa taarifa kuna aina mbili. Unaweza ukatoa taarifa kwa siri au ukatoa bila kutumia siri. Lakini sasa ninachotaka kuwaasa kwamba ni vizuri zaidi ukatoa taarifa kwa siri ili baadaye isije kaleta tena nini? Isije kaleta tunasema isije ikaleta hatari katika jamii. Kwamba ukitoa taarifa alafu baadaye ukajulikana umetoa taarifa, zinaweza ikakuletea shida. Lakini ukitoa taarifa basi toa taarifa kwa njia ya siri. Unaweza ukapiga kupitia namba zetu za polisi au unaweza ukaenda kwa kiongozi wa serikali za mtaa, serikali ya kijiji, ukampa taarifa ile, basi na yeye akaweza kufanya nini? Kutufikishia ile taarifa na sisi ikatusaidia. Tunasema sisi tukipata taarifa nyingi ndo tunakuwa na mtaji, kwamba sisi hatufanyi kazi bila taarifa. Ukifanya kazi bila taarifa huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ukiwa na taarifa nyingi basi wewe ni tajiri, utaweza kufanikiwa katika kuweza kudhibiti uhalifu, utaweza kudhibiti Unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia, utaweza kudhibiti migogoro. Kama ukipata taarifa kuna migogoro kati ya Wamasai, wakulima na Wamasai na wafugaji, kama kule tukiangalia kule Lunguza, wakulima na wafugaji, kwamba kuna wafugaji wengine ambao wanatoka maeneo tofauti wanakuja kuvamia yale maeneo, kwa kuwa majani sasa hivi ni adimu na tunaangalia ni kipindi cha ukame. Kwa hiyo wanaachia tu mifugo yao inaingia kwenye mazao. Watu wamelima mahindi, wenyewe wanaachia tu mifugo inavamia kwenye yale mahindi inakula. Kwa hiyo mwisho wa siku inazidi kusababisha njaa. Kwa hiyo wale wavamizi, kama tukipata taarifa zao kwamba wavamizi ni fulani na fulani na fulani na wanatokea sehemu fulani, basi itatusaidia sisi kuweza kwenda kuwakamata na kuwachukulia hatua, ili baadaye sasa tusije tukaingia kwenye matatizo kwamba ukakuta wakulima na wafugaji wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe ikapelekea mauaji, au wao wafugaji wakalishia kwenye mahindi ya wakulima, mwisho wa siku ikapelekea kutokea kwa nini? Kwa njaa. Kwa sasa na waasa vijana wenzangu tushirikiane katika kutoa nini? Kutoa taarifa ili tuweze kudhibiti swala la uhalifu na tuweze kuishi katika amani na tuweze kudumisha nini? Ulinzi na usalama. Tumeelewana? Kwa ndo dhumuni kubwa la kuanzisha ligi hii. Kwa hiyo kutokana na muda unatutupa mkono, basi mimi niishie hapa, tuache mnyoshe viungo kidogo. Akija mheshimiwa mkuu wa wilaya ndo atakuwa mgeni rasmi leo, basi tutawaita tena kwa ajili ya kumsikiliza na yeye, kumsomea risala yetu na kumsikiliza na yeye anasema nini, then tutacheza mechi yetu ya leo, na mwisho wa siku mshindi wetu wa leo atapatiwa nini? Atapatiwa zawadi. Basi mimi nawashukuru sana kwa kunisikiliza na kufika hapa na kujumuika pamoja, na imani mambo yataenda vizuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze na atusimamie katika shughuli yetu ya leo. Asante.
Rasmi. Kwanza ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze kwanza kwa wito huu wa kuitikia na kuja hapa katika michezo hii. Nimekuambia kwa ghafla sana, lakini umeitikia. Inaonyesha kabisa una utayari na wewe ni kamanda kweli kweli. Tunaposema mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, huyu ni kamanda kweli kweli, kwa sababu jambo hili nimemwambia ghafla na ameliitikia na ameweza kufika hapa. Niseme tu kwamba hii michezo tulipata maelekezo kutoka makao makuu ya jeshi kwamba tuanzishe mashindano yanayoitwa Polisi Jamii Super Cup. Hii michezo ilitakiwa ishirikishe kata zote 51 za wilaya ya Lushoto, lakini kutokana na muda kuwa mfinyu tukachagua kata 8 kama sampling ili kuweza kufanya mashindano, na kila kata watakapokuwa wanacheza ilikuwa ni mtoano, timu inayofungwa inatoka. Lakini polisi pia nao walijipa kama kata, kwa maana kwamba eneo lao walijitengenezea kama kata na wenyewe wakatengeneza timu. Walipokuja hapa wakapigwa goli 4 wakaondoka. Polisi walifungwa hapa. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba vijana wako vizuri kwenye michezo. Lakini lengo kubwa la michezo hii ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu. Kwanza jamii kuwa karibu na polisi ili kuweza kutoa taarifa za uhalifu, lakini pili ni kuondoa changamoto zozote zile za uhalifu katika maeneo ya kata yote, waweze kushirikiana na polisi wetu kata ambao wametawala katika eneo zima hili la Lushoto, waweze kutoa taarifa za uhalifu kupitia kwa polisi kata, lakini pia wawe karibu na polisi, wasione polisi kama ni maadui katika kutekeleza majukumu ya ulinzi na usalama katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa leo tuna timu mbili ambazo zinacheza fainali. Timu hizi ni Atletico Debola kutoka Magamba, kata Magamba, lakini na nyingine ni Lushoto Stars, hii inatoka katika kata ya Lushoto. Shindano hili tumeweka mshindi ambaye atashinda shindano hili atakabidhiwa kombe la mbuzi. Tumeandaa mbuzi. Lakini mshindi wa pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, atapewa kitita cha shilingi 50,000. Huu ni mwanzo tu. Tumeanza hivi, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba kata zote 51 tunatafuta timu na zinashindana. Kwa hiyo nikukaribishe sana uweze kuzungumza machache ambayo pia yatatujenga katika michezo. Karibu sana.
Michezo oye! Lushoto oye!
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashindano haya ya Polisi Jamii Cup kufikia kilele leo, ambazo zimekutanisha kata 8 katika hatua ya majaribio ya awali. Niwapongeze sana Kamanda OCD kwa kuratibu zoezi hili, ingawa pamoja na ratiba kuwa ghafla, lakini leo tunahitimisha. Niwapongeze sana. Kama mlivyosikia ndugu zangu, lengo la mashindano haya ni kuifanya jeshi la polisi na jamii kuwa karibu. Maana ya jamii polisi ni jeshi la polisi kuwa karibu na jamii, kufichua uhalifu, unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa watoto, vitendo viovu vya ushoga na usagaji, kutolewa taarifa kwa sababu ni kinyume na maadili yetu. Niwapongeze sana timu zote ambazo kata 8 mlizoshiriki na leo mnafikia mwisho. Hongereni sana. Nimeambiwa leo tuna timu ya Lushoto Stars na Atletico de Bala ya kata ya Magamba. Hii ngoma ni nzito. Na wajua Lushoto na Magamba, hii inaitwa dabi ya Lushoto. Hii inaitwa dabi ya Lushoto. Wale waliofunga polisi wako hapa? Timu iliyofunga polisi mpo? Yaani hata mkifunga mimi naongezea 50,000. Yaani kwanza mwafunga hapa kamanda, mwashikishe heshima. Hamjaogopa mabomu na kusingiziwa kesi. Hongereni sana. Mimi nawaongezea 50,000. Kitendo cha kuwafunga hao makamanda na magwanda yao naongezea 50,000. OCD, ahadi yangu ya pili ni kwamba mashindano haya yakiisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, twende tukaanze ligi ndefu ya muda mrefu hata ya miezi mitatu ya kata zote 51. Mimi mwenyewe nitakuwa mfadhili, wabunge wetu watafadhili, wenyeviti wa halmashauri watafadhili, halmashauri zetu zitafadhili na wadau wote wa Lushoto watafadhili. Tunataka tuwe na ligi ndefu, tuwe na mashindano ya muda mrefu kwa ajili ya kuelimisha jamii kuhusu kufichua uhalifu katika wilaya yetu, vitendo vya ukatili wa watoto, vitendo vya ulawiti na ubakaji, vitendo vya ushoga na usagaji, vitendo vyote vya ugaidi, madawa ya kulevya. Tunataka Lushoto yetu iwe na future salama. Yaani Lushoto iwe ni wilaya ambayo iko salama leo, kesho na baadaye. Baada ya kusema hayo, niko tayari kuzindua final hii. Asanteni sana.
Penalti moja kali. Penalti namba ya Chama. Lusaka anakwenda kupiga penalti. Lusaka anakwenda kupiga penalti.